Bado msimamo uko pale pale kwa chama Chadema kuelekea katika tarehe 23 ya mwezi wa 9 ya maandamano ndani ya jiji la Dar es Salaam. Tukiwa tunazungumza mpaka sasa hivi ni kwamba zimebakia siku takriban 4 tu kuelekea katika maandamano makubwa ya chama Chadema ndani ya jiji la Dar es Salaam, lakini viongozi kadha wa kadha akiwemo pia katibu mkuu wa chama cha CCM Dr. Nchimbi pia bado ameendelea kutoa wito mzito sana kwa wananchi ambao pia labda endapo watajikuta wameingia katika shambulio hilo ama kujikita katika swala zima la kufanya maandamano, kwa sababu kama tunavyoelewa, kama tunavyojua kabisa, maandamano sio sehemu ya haki wala pia sio sehemu ya kusema kabisa kwamba labda pengine kuna suluhisho mtu atalipata, bali iko kama ni sehemu tu ya katiba, lakini sidhani kama ni njia ambayo ya kufanya wananchi basi waweze kuikomalia kama ni kwa hasira, kwa sababu mpaka sasa hivi inavyoonekana, yani hasira imetawala ndani ya chama Chadema. Na siku zote unaambiwa unapofanya maamuzi usifanye maamuzi ukiwa una hasira. Basi ndivyo ambavyo chama Chadema inafanya maamuzi wakiwa na hasira. Ndio maana hasira zao zimeonekana kabisa na wameona njia sahihi ya kuweza kufanya hayo mambo kwa hasira ni kwa kutumia njia ya kufanya maandamano. Na pindi unapofanya maandamano kwa hasira, manake kila mmoja na akili yake, vurugu zinaweza zikatokea, lakini pia na mikanganyiko mingine inaweza ikatokea kwa muda huo. So nafikiri Watanzania inabidi kwanza wawe na umakini na utambuzi wa jambo kama hilo. Hii ni Hatuboy Media, cha msingi ni kuendelea ku keep in touch na sisi, lakini usisahau kuweza kusubscribe, kulike na kucomment.